Mungu wetu ana haki ya kila kiumbe wake kwenye kumpa kazi aipendayo ile itumikie. Mungu wetu sio mbaguzi kiasi cha kutokujua nani asimame wapi, nani ampe nini kwa wakati husika. Mungu ametutoa mbali sana. Asante kwa kunileta kwenye kila aina ya changamoto unayojua kuwa naweza kuikabili, kwa kuwa wewe Mungu upo. Nashukuru kwa kila aina ya faraja unayoamini naweza kuitekeleza bila kinyongo na kwa nguvu zangu zote. Asante sana Muumba wangu. Bado tunafikiria nyumbani. Bado tulipozaliwa kuna mahitaji yanayotusubiri labda kuliko huku tunavyoishi na watu tusiwafahamu. Nimechaguliwa kwa kiongozi wa kiroho na upendo wa watu walionizunguka. Hakuna tofauti kwenye kuabudu na mapambano ya kiroho niliyochagua kuyatenda. Afrika ndo nyumbani nilikozaliwa. Na kesho kama jina la Mungu litanichagua tena, naahidi kurudi Kongo nikalitangaza jina lake zaidi ya sasa, maana huko ndiko kunakonihitaji zaidi. Aina ya kazi niliyochagua imenifikisha kwenye nchi kubwa na yenye watu wengi wenye mioyo na hali tofauti za kimaisha. Mungu wangu amenileta hapa ili nikawe sehemu ya ukombozi juu ya huduma ya kuitangaza jina lake kwa bidii na dhati ya moyo wangu, leo mpaka milele. Kila binadamu ni mkosefu. Yule anayemkumbuka Mungu wake ndo anayetarajiwa kuwa naye karibu zaidi, karibu kwenye neno la Mungu. Njooni tuabudu, tusifu na kuimba pamoja, kwa maana yeye ameniteua mimi kama sehemu ya kuwa na nyinyi leo na hata kesho kwenye nyumba zake mbinguni. Njia tuliyochagua kuipita ina miba, lakini kwa kuwa Mungu yu pamoja nasi, basi kila kikwazo kitapita. Faraja pekee tuliyobaki nayo ambayo haina mashaka ni kusimama na Mungu popote tulipo, na yeye atatupigania hata katikati ya nguvu zetu zilipotuishia. Yeye amechagua kusimama na sisi, na mimi na familia yangu hatuna cha kuogopa, kwa sababu yeye Mungu yupo, Mungu wetu wa milele. Karibuni kwenye kuabudu, huku Mungu anasimama kwanza, mengine baadaye. Karibuni Jesus Dwell International Pentecost Church PIPC. Atayependa kutufikia kupitia social media ni Apostle Elisha Muta Francis. Karibuni sana.